Unatazama Inland Television. Wakati ni sasa.
Mtandao wa mashirika ya kijamii pamoja na taasisi za dini Mwanza Children Action Network MCAN wamekutana na makanisa mbalimbali kwa lengo la kutambua mchango mkubwa na moyo wa kuitumikia jamii kwa kulihudumia kundi la watoto. Hafla hiyo imefanyika katika viwanja vya ofisi za makao makuu ya kanisa la AICT Makongoro jijini Mwanza.
My name is Paul Bunga.
Jina langu ni Paul Bungu.
I work with the Viva.
Nafanya kazi na shirika la Viva.
And Viva is a global organization, and our vision is to make sure that children all over the world are safe, children are learning, that children are thriving, and that we want children to have life in all its fullness.
Maono yetu ni kuona watoto wote duniani wako salama. Tunafanya tunavyoweza kusaidia makanisa na mashirika kuhakikisha yanaunganishwa ili kuwa na mabadiliko chanya katika maisha ya watoto.
That is what we are about as Viva. Now, how do we do this? We do the work that we do by supporting networks of churches and of organizations. Do this by ensuring that they are equipped, we make sure that they are inspired, and we make sure that they are connected with each other so that we can have a bigger, a better, and long-lasting change in the life of children. So for us to have our partner here in Mwanza or in Tanzania, Mwanza Children's Action Network is such a blessing.
Na washirika ambao ni Mwanza Children Action Network MCAN kwa hapa Mwanza ni baraka. Akitoa salamu kwa niaba ya askofu mkuu wa AICT, katibu mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Josepharis Mtebe amesema.
Ni shukuru sana uongozi wa mtandao wa kijamii ni EMKA, okay, pamoja na Viva kwa kuona sababu ya kutoa tuzo pamoja na barua maalum kwa askofu kutambua mchango wake mkubwa. Na kama mlivyosema, kwa kweli huwa ni vizuri sana kutambua mchango wa mtu akiwa hai. Mara nyingi tamaduni zetu zimeonyesha kama vile tunasubiri kupeana sifa wakati tumenyamaza. Tuko katikati ndani ya jeneza, tunateremshwa makaburini. Lakini hii imefanya jambo ambalo kwa kweli linakuwa la heshima kubwa, litamtia moyo yeye kuendelea kufanya vizuri na wengine kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ni washukuru sana wenzetu kutoka madhehebu mengine ya Kikristo, makanisa yetu, kama tulivyopokea zawadi hizi, usiwe mwisho wa kufanya vizuri. Yaani hii ifanyike kuwa kichocheo kwamba sasa ndo tunaanza. Hii ifanyike kuwa kichocheo. Niwashukuru sana wenzetu majirani KKKT. Salimie sana Baba Askofu Lema, tunawapenda, tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana. Mungu awabariki sana kwa sadaka yenu ya eneo la kufanyia maombi haya na mkusanyiko huu wa watoto, na bila shaka watakuwa wameacha baraka kubwa hapo. Kwa hiyo Mungu ataendelea kufanikisha kazi zote za kanisa lake. Nitakuwa mnyimivu wa fadhila kama sitalishukuru jeshi letu la polisi kutuandalia dawati hili maalum la watoto. Anaonyesha jinsi wanavyothamini malika yote, na kwa kweli tumepata nafasi kidogo ya kuzungumza vile wanavyofanya, kutoa elimu, kufanya utetezi, kushughulikia cases mbalimbali. Kwa hiyo dawati hili lina kazi kubwa na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Wakati mwingine watu wengine wamefikiri polisi hawawezi kuwa watumishi wa Mungu. Jumapili iliyopita sisi tumekuwa katika ibada yetu tukiulizana ni nani hasa mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu ni sisi wote tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huwa natumia msemo, naambia kumbuka wewe ni nani. Remember who you are. Unaweza kuwa polisi lakini ni polisi mcha Mungu. Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kazi yenu sio bure bwana. Inafanya kitu kikubwa na tutaendelea kushirikiana na ninyi. Basi nisiongeze mambo mengi sana, lakini niwashukuru tena na kuwakaribisha kwa mara nyingine. Mpatapo nafasi, karibuni tushirikiane, tutiane moyo.
Hafla hiyo iliambatana na utoaji wa vyeti na tuzo kama shukurani kwa kutambua mchango wa makanisa hayo, ambapo Inland TV ikapata wasaa wa kuzungumza machache na washiriki.
Kwa majina ninaitwa Sergeant Raymond Pius kutoka Jeshi la Polisi, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Tumekuwa hapa kwa ajili ya kushirikiana na makanisa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na watoto, kuhusiana na ukatili pamoja na matendo ya ukatili wa kijinsia. Hivyo basi nashauri idara zingine za tuseme dini, vyombo vingine vya dini vishirikiane na sisi kwa ajili ya kutoa elimu, kuweza kufikisha ujumbe kwa ajili ya kuzuia ukatili wa watoto na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Na pia ni shauri kwa sasa hivi jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto limeboreshwa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ambazo nikiwepo kutoa elimu, kutoa ushauri, kupeleleza makosa ya ukatili, na tunafanya kwa usiri mkubwa. Hivyo kwa wanaume wale ambao wanaokuwa wanaona aibu kuja kutoa taarifa za ukatili, ninawashauri waje kutoa taarifa hizo ili tuweze kuwapa elimu, tuweze kutoa ushauri, tuweze kuchukua hatua za kisheria.
Naitwa Priscilla Chasama, ni mwanzilishi mwenza wa Tanzania Sickle Cell Warriors. Nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa katika kujumuika na wenzangu katika zoezi hili la kuappreciate nafasi ambazo asasi za kiraia na mashirika ya kidini yanavyoshirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha uhai wa mtoto na kuthamini nafasi ya mtoto katika jamii. Hivyo nikiwa kama mdau wa masuala ya watoto kutoka katika shirika la Tanzania Sickle Cell Warriors, tunajua kabisa watoto wenye sickle cell nao wana nafasi katika jamii, pamoja na kwamba jamii imekuwa na mtazamo hasi juu ya watu wenye sickle cell, lakini tunaamini kwamba watoto wenye sickle cell nao ni watoto kama watoto wengine, wana haki kama watoto wengine, na hivyo tunaihimiza jamii kwamba wapewe kipaumbele, wapewe nafasi katika elimu na masuala mbalimbali katika jamii ili waweze kufikia ndoto zao.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Miriam Wallace Dafa. Ninafanya kazi katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Mashariki ya Ziwa Victoria, ambayo inafanya kazi mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Nipo katika idara ya jinsia na maendeleo ya jamii, kitengo cha wanawake na watoto. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kupitia shirika la MCAN, ambapo wako pia na support pamoja na Viva. Tumeweza kushiriki siku ya leo hafla fupi kabisa, lakini ambayo imefanyika baraka kwetu sisi washiriki ambao tumeweza kualikwa mahali hapa siku ya leo. Mimi nikiwa nawakilisha Kanisa la Kiinjili kwenye kitengo hiki cha watoto pamoja na wanawake, tumeweza kupata tuzo ya kutushukuru, maana tulikuwa na tukio kubwa la maombi ya watoto ambayo yalifanyika katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki za Victoria. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna ambavyo wameweza kutupa zawadi hii au alama ambayo imeenda kufanyika baraka katika kanisa letu. Kipekee tunawashukuru sana watu wa MCAN kwa ajili ya kuona kwamba ipo sababu kwa ajili ya kuweza kushukuru. Kwa kweli baraka hizi nitazifikisha kwa Mheshimiwa Baba Askofu, maana tumeona baraka za Mungu kupitia hafla hii ya leo.
Ninaitwa Daudi Marila, mchungaji na mkuu wa idara ya elimu ya Kikristo ya AICT. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, hasa kwa washa hii fupi ambayo imetukusanyisha sisi pamoja na shirika au mtandao wa watoto wa MCAN pamoja na Viva, kwa namna ambavyo wamekuwa msaada hasa juu ya maombi ya watoto ulimwenguni, kuliombea taifa pamoja na kujiombea wao wenyewe katika mahitaji yao. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya tuzo zilizotolewa kwa makanisa yaliyoshiriki. Lakini tunamshukuru Mungu hata kwa kutambua umuhimu na utendaji kazi wa askofu wetu wa Africa Inland Church Tanzania, Askofu Musa Masanja Magwesela, kwa namna ambavyo amekuwa Akiweka kipaumbele hasa katika swala la watoto. Mungu aendelee kumbariki sana, na hakika alistahili kupongezwa kwa namna ambavyo amekuwa msaada katika maisha ya kuwajali watoto na kurithisha imani. Na mimi naendelea kuwasihi jamii kwa ujumla, tuendelee kuwalea watoto wetu katika maadili, maana wakati tulionao wanahitaji kufundishwa na kuketi nao kwa pamoja ili wamjue Mungu na waendelee kuishi katika neno siku zote za maisha yao.
Kwa majina naitwa Ezekia Peter Wilson. Mimi nimekuja katika siku ya leo kama mwakilishi wa watoto, na ninapenda kushukuru mtandao wa MCAN kwa kutujali sisi watoto, na nazidi kuwaombea kwa Mungu, Mungu awape afya bora. Nimejifunza mambo mengi na nimefurahi kuja kushiriki breakfast pamoja na wachungaji wengine. Nimefurahi sana, na pia nimejifunza kwamba watoto ni kanisa la kesho, watoto ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tuwajali watoto, msituache, tunaomba mtujali, msituache katika kazi zetu, mshirikiane nasi, mtushauri kama wazazi wetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu. Tunawashukuru, asanteni.
Naitwa Imani Murton Zadok, ni mratibu wa mtandao wa watoto MCAN. Mimi ninashughulika na uratibu wa shughuli za wanachama wa mtandao wa watoto MCAN, na baadhi ya wanachama wetu ni mashirika ya kijamii kwa maana asasi za kijamii pamoja na taasisi mbalimbali za kidini. Tumekuwa tukijihusisha na kuwajengea uwezo viongozi wa taasisi za kidini na taasisi za asasi za kijamii ili waweze kufanya kazi zao kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria zinazotuongoza kama asasi za kijamii. Na kwa mara kadhaa tumekuwa pia tukiandaa makongamano tofauti tofauti yanayowaleta watoto pamoja bila kujali madhehebu, itikadi zao wala hata dini zao. Na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwa na kongamano kubwa sana la maombi ya watoto ambayo tulifanikiwa kukutana na watoto zaidi ya 1500 kutoka mashirika ya kijamii, madhehebu tofauti tofauti pamoja na vituo vya watoto na vijana. Ni shukrani zetu kubwa sana kwa washiriki wetu, na leo tulikusanyika kwa hafla fupi ya kuwapongeza wadau wetu wote walioshiriki kwenye maombi yale, lakini pia na kuwapongeza baadhi ya viongozi wakuu wa kidini ambao wamekuwa wakionyesha ushirikiano mkubwa na moyo wa kuitumikia jamii kwa kulihudumia kundi la watoto. Tunawashukuru sana viongozi wetu, lakini rai yangu kubwa kwa jamii na kwa kanisa ni kuendelea kumtazama mtoto kama muumini na kuacha kuwa na mtazamo wa kuwaona kama watu wa ziada, maana hata Kristo aliwathamini na anatambua nafasi yao. Ndiyo maana anajaribu kutuelekeza kwa kusema asiye mwamini Kristo kwa kiwango cha kuwa kama mtoto, inaweza ikawa vigumu kuuona ufalme wa Mungu. Na imani kwamba tukiungana kama kanisa bila kujali madhehebu, taasisi zetu, dini zetu, tunaweza kujenga jamii iliyo imara yenye hofu ya Mungu kwa kuwekeza zaidi katika mtoto. Asante sana.
Unatazama Inland Television. Wakati ni sasa.